Ili uwe wa kwanza kupata kila story, fanya kusubscribe kisha bofya kengele. Na tutakunyapia kila kona. Sisi si Hot Chamber wanoko.
Na habari za wakati huu mdau wangu wa Hot Chamber. Hope uko poa na mimi niko good. Nazidi kukushukuru kwa kuzidi kuonyesha support yako kwetu, lakini nikukaribishe kwa mara nyingine tena ndani ya Hot Chamber TV, channel yako pendwa kabisa inakuletea hot news kila siku kwa masaa tofauti tofauti. Tena wakati mwingine pia na kukaribisha, lengo kuu ikiwa ni kuburudisha na kukuelimisha na kufundisha pia kwa matukio mengi mazuri yanayo trend kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia hata yale ambayo huyafahamu. Basi kazi yetu ni kusogezea kwa ukaribu zaidi zile habari zote kuhusiana na mastaa wetu wa ndani ya nchi na hata nje ya nchi, pia zile current issue, breaking news na vitu vingine kama hivi, issues zinazo trend kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na macelebrities wetu, viongozi wetu wa nchi na vitu vingine kama hivyo. Sisi kazi yetu ni kusogezea kwa ukaribu na kukupa zile update zote kuhusiana na kitu gani kinachoendelea kwa muda huu hapa nchini kwetu, lakini hata worldwide, zile nchi za jirani kama Kenya, Uganda, nini, habari zote sisi huwa tunakusogezea. Na tukiachana na habari hii inayovuma kwenye mitandao ya kijamii kuanzia usiku wa juzi, jana na hata leo kuhusiana na kifo cha mwenyekiti mtendaji wa kampuni ya IPP, huyu bosi wetu Reginald Mengi aliyefariki usiku wa kuamkia jana. Ni story ambayo imetrend, ni story ambayo imeshtua watu wengi sana sana sana. Unajua, na mpaka sasa hivi msiba bado, shughuli za msiba na taratibu zote zinaendelea katika nyumba yake, nyumbani kwake hapo Kinondoni. Na kumekuwa na vitu vingi vimesemwa sana kuhusiana na kifo cha huyu baba, na inafahamika kwamba amefariki Dubai akiwa kwenye matibabu. Sasa haieleweki kama aliumwa kwa muda gani, aliumwa kwa muda mrefu au ni vipi, ila issue ndio iko hivyo. Na huyu dada yetu wa michambo Mange Kimambi naye amekuja juu na yake kwa kusema kwamba mke wake huyo Jacqueline Mengi ameingilia na vitu kama hivyo. Na wewe nisiseme sana kwa sababu siko kitu ambacho nimepanga kukupatia kwa wakati huu hapa. Issue ni kwamba nililopanga kukupatia kwa muda huu hapa ni kuhusiana na Zari the Boss Lady. Zari the Boss Lady bana, watu wengi tunajua kwamba makao yake rasmi ni South Africa. Akija huko Tanzania tu kwa sasa hivi, kwa kuwa amesha break up na Diamond Platnumz, basi huwa ni kwa ajili tu ya kazi zake. Kama tunavyojua ni balozi huyu kwa makampuni mengi mengi, lakini hivi sasa, lakini tangu achana na Diamond Platnumz amekuwa kuja huku TZ, yani safari zake za kuja huku TZ ni chache mno, ni tofauti na mara ya kwanza. Mara ya kwanza alikuwa TZ ndo muda mrefu, kwa South ni mara chache, lakini sasa hivi imekuwa South ndo makao yake, then kuja TZ ni muda mchache sana. Sasa bana, kumekuwa na ile kwamba kulikuwa na ugomvi kati ya Mange Kimambi na Zari the Boss Lady wiki iliyopita hivi. Wiki iliyopita kama sio usiku hizi za karibuni, hivi karibuni kumekuwa na ugomvi uliokuwa ukiendelea kwa mitandao ya kijamii kuhusisha Mange Kimambi na huyu Zari the Boss Lady kutokana na kwamba walikuwa wanarushiana matusi, vijembe, sijui kuchafuana kwenye mitandao ya kijamii, na hiyo yote imekuwa ni kutokana na ile kwamba ile interview ambayo alifanya Diamond Platnumz kwenye channel yake ya kwenye nani yake media yake ya Wasafi FM kwenye kipindi chake cha Block 98 89, I mean, alifanya vitu vingi sana, aliongea vitu vingi sana, aliwapa watu habari nyingi sana kuhusiana na kazi yake ya muziki, kuhusiana na media zake, kuhusiana na maisha yake ya mahusiano. Hapo kwenye maisha yake ya mahusiano ndipo alipomzungumzia mengi sana Zari the Boss Lady, na hapo ndipo vingi sana vilizungumzwa, unajua, na vitu vingi sana vilifukuliwa, unajua. Sasa katika hili, so Diamond alifukua makaburi mengi sana na kusema kwamba yani akamnyambua Zari ipasavyo, mpaka watu wengi walisikitishwa na kile kitu tukio kutokana na kwamba ilikuwa design fulani hivi kama kamvua nguo Zari, na kwa nini aongea hayo mambo kipindi hiko, kwa nini asongeka tangu kipindi hiko kulikuwa na mahusiano. Na aliongelea vitu vingi sana ikiwemo na ile kwamba oh, Zari the Boss Lady, mimi nilikuwa tu namfichia makucha yake, ni kwamba alikuwa anadate na rafiki yangu mimi Peter wa P Square, na vile vile alikuwa anadate na trainer wake, alikuwa anasema ni mwalimu wangu wa gym, kumbe huku alikuwa anakulana. Zari the Boss Lady mimi nilikuwa namtumia baada ya kuachana, nilikuwa namtumia pesa za matumizi kila mwezi milioni 4 kwa ajili ya watoto wangu Tiffah na Nillan, lakini imeonekana kwamba mimi sitoi pesa yoyote ya matumizi. Zari the Boss Lady nawaingiza watoto wangu kanisani na kati mimi ni Muislamu, kwa nini afanye vitu kama hivyo? Unajua, so ni vitu ambavyo watu wengi wamekuwa kama wamekuwa bombwazo, sababu ni vitu ambavyo vilikuwa havifahamiki na Diamond amekuja kuviweka wazi that day, ndio vikawa sana kwenye midomo ya watu kutokana na kwamba kwa nini Zari alikuwa hivi na kwa nini Diamond kaifanya kwa muda. So wengi sana waliongelea vile Kwa muda ule, lakini na ikaisha. Lakini huyu anayefahamika kama Mange Kimambi au huyu dada yetu wa taifa, mama wa michambo, yani huyu ni wakupa kukupa muda ule ule, na lake huwa alimaliziki haraka, ni kwamba lazima liende miezi, wiki hivi. Ni kwamba ile jambo lilikuwa lina trend, ila limekuja kuzimika jana na lilikuja kulizima ni msiba wa Mengi. Kwa Mange Kimambi kaamua kuacha kumchokonoa Zari tena kuja kuhamia bifu lake kuhamia kwa Jacqueline Mengi na kusema kwamba oh, Jackie ndo alihusika na kifo kizima cha marehemu mume wake, unajua. So ni vitu ambavyo vingi sana vimeongelewa. Sasa katika hii ugomvi wao na vitu kama hivyo, unajua, na vitu kama hivyo, kutokana na ugomvi wao ikawa imeonekana kama huyu kutokana na hiyo ikawa imeonekana kama kuna bifu fulani hivi, na wakasema kwamba Mange na I mean huyu Zari the Boss Lady amekataliwa kuingia TZ. Unajua, baada ya chokochoko za Mange Kimambi na Zari pamoja na vitisho vyote vya Mange kwa Zari kuhusu kukataliwa kuingia TZ. Unajua alisema kwamba Zari haruhusiwi kuingia Tanzania. Sasa sielewi, na akisha ingia tu basi moja kwa moja ni Central, na wakawa wamejipanga kabisa timu Mange Kimambi kwamba akishaingia tu TZ ni Central. Sasa leo hii Zari ametimba Tanzania. Hivi ninavyoongea right now, Zari tayari kashashuka viwanja vya airport majira ya saa 9 hivi, kwa sababu kwenye Insta story yake, kwenye Instagram page yake, I mean Zari aliposti kitu fulani hivi na kusema kwamba kwenye Insta story, I mean, alisema let do this Tanzania touchdown at 3 PM. Ina maana 3 PM ni kwamba ile saa 9 PM atakuwa amesha touchdown kwenye ardhi ya Tanzania, unajua. So yani ndo hivyo, na hivi ninavyoongea right now Zari tayari ameshatua Tanzania na hakuna lolote lililotokea. Watu wengi wameenda kumlaki pale airport, ni vile walivyokuwa wanamsubiri kwa hamu. Media nyingi tayari zimesha enda pale kumpokea na vitu kama hivyo. Sasa na lengo la kuja TZ Zari, watu wanajua kwamba ni ambassador huyu, maybe amekuja kutembelea nani kampuni zake, kwa sababu ni ambassador wa Danube, lakini vile vile na hata ile diapers, Pampers, lakini baadhi ya pad pia anasimamiaga yeye, unajua. Lakini wengi sana walikuwa wanasema kwamba hatumtaki, yaani huyu Zari hatutaki aje, lakini analazimisha tu, akijichanganya kidogo tu tumejipanga na Mange Kimambi airport tumpeleke Central, bibi baki huko huko. Lakini yamekuwa tu ni maneno kwamba amekuwa ametonga maji kwenye kinu. Zari huwa haogopi chochote, amekuja na mpaka right now yupo hapa. Sasa hii team Mange nahisi, I mean sorry, hii team Mange nahisi kama imeshavurugwa kiaina yake. Na kwa upande huu hapa na Tanasha Donna naye amepewa warning yake. Tanasha kama tunavyojua ni mke mtarajiwa Diamond Platnumz. Ameambiwa kwamba tunakuomba kesho uwe Tanzania na kuomba sana, yani ameombwa na wadau kwamba kesho awe Tanzania kutokana na kwamba Zari the Boss Lady na Diamond Platnumz wakikutana hawa watu huwa wanaongelea mambo yao kitandani, unajua. So shauri yake akapewa warning kwamba yani shauri yako, narudia tena, Zari the Boss Lady kesho yupo Tanzania, fanya mpango uje huku ushinde na Diamond Platnumz mguu kwa mguu, au omba Mungu aje na King Bae wake, kwamba wamemwambia kwamba Tanasha Donna aombe yani ameombwa kwamba kesho awe Tanzania, inayofahamika kwamba Mei 4 na I mean Zari the Boss Lady atakuwa anafanya vitu vyake TZ. Na hii hapa wamesema kwamba Zari the Boss Lady na Diamond walikutana huwa wanaongelea mambo yao na watoto kitandani, kutokana na kwamba kuna ile issue ambayo nilikusogezea juzi kati, kuna habari fulani kutokana na kwamba vile walivyokuwa na mtafaruku Zari the Boss na Diamond Platnumz walivyokuwa na misunderstanding, Babu Tale aliamua kufanya kama ku design fulani hivi kama kuwapatanisha, na ikatokea kipindi Babu Tale akaenda South Africa kwa lengo la kuomba msamaha. Alivyorudi Diamond Platnumz naye kakaa muda mchache tu naye akaenda South Africa, na alivyoenda South Africa kumbe bana, alivyoenda kule walilala pamoja bed moja whole night. Sasa je, wakilala kitu kimoja nani maex unadhani wanafanya kitu gani? Ndio maana hapa kampa warning Tanasha kwamba wakija wakikutana huwa wanaongelea mambo ya watoto kitandani. Kwa bibi chonde chonde ufanye ukuje huku Jumamosi uwe huku usipende Diamond Platnumz, la sivyo Zari hata Evian. Lakini lengo kubwa la huyu bidada kuja Tanzania bana, kwenye page ya fans wa Zari ameandika WhatsApp Tanzania, Queen Bey is all from hivi, yani kutokana na kwamba na Jumamosi hii ya tarehe Mei mambo ni fire. Zari the Boss Lady atagawa zawadi kutoka Soft Care zikiwemo pads kwa kina dada na diapers kwa wamama wenye watoto wadogo pale Mbagala Hospital pamoja na Mlimani City, unajua. So issue ndio iko hivyo kwamba Diamond, I mean Zari the Boss Lady lengo kubwa la kuja huku TZ ni kufanya charity yake ambayo charity begins at home. Kule home kwake ameshafanya juzi kati, miezi michache iliyopita alitembelea kituo cha watoto wasiojiweza na kugawa vitu mbalimbali. Sasa hivi anahamia TZ kwa ajili ya kutoa hiyo misaada. Ameahidi kutoa pads kwa kina dada na diapers kwa mama wenye watoto wadogo Mbagala Hospital pamoja na Mlimani City. Sasa alivyokuja TZ hapo Diamond, I mean hapo airport kwenye kupokelewa, unajua alifanya interview na akasema kabisa lengo kubwa nitakusikilizisha maneno aliyoyasema hapo ili uweze kusikia kwamba lengo kubwa la kuja TZ ni lipi. Kwamba yeye ni kwamba lengo kubwa la kuja TZ ni kufanya charity. Charity tunajua kabisa ni upendo, kama mapendo fulani hivi, kutoa kile alicho nacho kuwapa watu ambao wanastahili, yani ambao hawana uwezo nacho, na ndicho alichokuja kukifanya. Sasa Mange Kimambi kwenye Instagram page yake akamposti pale Diamond, na I mean Zari the Boss Lady alivyokuwa anaongea, then na kuandika caption inayosema so it's now charity work no more balozi na kojoa, sio tena dili za ubalozi umepotelea hewani na kojoa, chezea work permit wewe, shikamo work permit tena. Nafuatilia kwa ukaribu, ngoja nisikie wamekupa hata senti moja utanitambua. Yaani nisikusikie unaenda Tanzania kufanya ubalozi au kutangaza kitu chochote, pumbavu. Na hizo charity hizo kafanyie kwenu, minions mtaniambia nini watu. Bibi yenu ubalozi ameyayuka ghafla, sasa anafanya kazi ya kujitolea, kutokana na kwamba watu wengi walikuwa wanajua kwamba Zari the Boss Lady ni balozi, mbalozi wa makampuni mengi sana. Sasa na watu walikuwa wanajua kwamba Zari akija huku TZ basi yeye anafanya kazi zake za ubalozi, kutembelea sehemu zote ambazo yeye ni ambassador wa hizo sehemu. Lakini sasa hivi amekuja kwa lengo la kufanya ucharity, kazi za kujitolea, anafanya kazi za kujitolea na kuwapa watu misaada. Ndio maana hapa huyu Mange Kimambi amesema hivi, anamfuatilia kwa ukaribu, unajua, na ole wake asikie amekuja TZ kufanya ubalozi wa kutangaza chochote. Ni kwamba yani anauliza kwamba ubalozi umepotelea hewani au vipi? Maana yeye ndo alikuwa balozi, inakuwaje sasa hivi afanye mambo ya charity? So mambo ni mengi, muda ni mchache, muda wangu wa Hot Chamber. Issue ndio hivyo, Zari kashatua TZ na ule mpango wa Mange Kimambi na timu yake kwamba watampeleka Central sijui na sijui umeishia wapi, kutokana na kwamba haijafanywa hiyo issue ya Central Policy wala wapi. Ni kwamba kashatua TZ na sijui atafikia kwenye hotel gani, anajua mwenyewe. Lakini ndio hivyo, kesho tarehe 4 Zari the Boss Lady atafanya charity hiyo, atasambaa kwenye maeneo tofauti tofauti ambayo anajua yeye, ambayo ameyapanga yeye, na kutoa hiyo misaada kwa watu. Lengo kubwa la kuja TZ ni kufanya charity, kujitolea kwa watu wasiojiweza. Nini maoni yako? Nini mtazamo wako juu ya hili? Ni kuachia muda wa kucomment, lakini vile vile na muda wa kulike. Sina la ziada, nikutakia wakati mwema.